Watoto wote njoni, tucheze, tujifunzeni, wazee tusaidieni, twendeni redioni. Twasoma na kuandika, twaimba, twaburudika, hesabu tunazitaka, hadithi zitasikika. Watoto.
Walimu, katika mada ndogo ya pili ya moduli hii tuliwaona walimu wakitumia vifaa mbalimbali kufundishia watoto darasani.
Nini? Kuku alikuwa anafanya nini? Anafanya nini? Anataga mayai eh? Hemu acha ngoja tuipange. Aha, ndio hii hapa ilikuwa ya kwanza eh? Anafanya nini huyo? Anataga mayai eh?
Katika mada ndogo ya tatu mlijadili kwa kina umuhimu wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Na katika mada ndogo hii utaweza kutumia vipindi vya Tucheze Tujifunze na vifaa vingine vya maandalizi ili kustawisha uwezo wako wa kufundisha darasani.
Nimesema herufi gani?
Kasema herufi gani?
Je, walimu, katika kituo au darasa mnaloliona hapo ni kifaa au vifaa vipi ambavyo sio kawaida kwako kuviona vikitumika darasani? Hebu tumieni dakika 2 kufikiria. Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 2.
Walimu, hebu tukitizameni kifaa hiki. Katika mada ndogo hii tutapata bahati ya kuangalia jinsi redio inavyoweza kukusaidia wewe kama mwalimu kurahisisha ufundishaji wako darasani.
Mkufunzi, kwa muda wa dakika 5 waongoze walimu kukaa katika vikundi vya wanne wanne. Wachangamshe bongo kwa kuambizana tu mambo ambayo wanahisi redio inaweza kusaidia katika mazingira ya kufundisha na kujifunza.
Walimu, baada ya zoezi hilo, sasa tutumie dakika chache kupata historia fupi, utayarishaji na mchango wa IRI katika maendeleo ya elimu.
Utayarishaji wa programu za kufundisha kwa kutumia redio hutumia utaalamu maalumu ujulikanao kama Interactive Radio Instruction IRI au Interactive Audio Instruction IAI, yani maelekezo shirikishi ya kufundishia na kujifunzia kupitia teknolojia ya kusikiliza redio.
I count numbers. 1, 2, 3, 4.
Utayarishaji wa vipindi vya IRI unakubaliana na nadharia ya mwanafalsafa Aristotle anaisisitiza ufundishaji kwa kutumia michezo.
Na havipingani na mwanafalsafa Maria Montessori aliyetilia mkazo watoto kujifunza wenyewe katika mazingira yaliyosarifiwa kwa vifaa.
Walimu, katika zoezi lililopita mlijadili vizuri mambo ambayo redio inaweza kusaidia kufundisha na kujifunza. Je, tuko tayari kufahamu mchango wa vipindi vya redio katika kuinua kiwango cha elimu?
Katika nchi ya Irani mwaka 1979 kipengele cha kufundisha kupitia IRI kiliingizwa katika katiba ya nchi. Lengo la sheria hiyo ilikuwa ni kufikia sera ya elimu bila malipo kuanzia ngazi ya maandalizi hadi elimu ya juu.
Mwaka 1978 hadi mwaka 2005 nchini Guinea ulianzishwa mradi mkubwa wa IAI kwa madhumuni ya kusaidia serikali ya nchi hiyo katika maeneo matatu muhimu ya elimu ambayo ni kuongeza idadi ya walimu, kuinua viwango vya walimu Na kuimarisha ubora wa vifaa vya kufundishia hususan katika skuli za vijijini.
Visiwani Zanzibar, mwaka 2007, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kushirikiana na Education Development Center, yani EDC, ulianzishwa mradi wa Radio Instructions to Strengthen Education, yani RISE.
Wamependeza. Ndifaki, wale walioondoka ni nani? Wamevaa vizuri tena wasafi. Mradi huo ndio ulioanzisha vituo na vipindi vya IRI vijulikanavyo maarufu kama Tucheze Tujifunze au TUTU.
Mradi huo ulianzishwa ili kutekeleza malengo makuu mawili:
Kutekeleza sera ya elimu ya mwaka 2006, kupunguza pengo la upungufu wa haki ya elimu kwa watoto waishio kwenye mazingira magumu.
Haikosi walimu mmefaidika na dokezo hilo juu ya ufundishaji kwa kutumia programu za redio. Ubora wa teknolojia hii katika kufundisha ni kuimarisha mawasiliano ya darasani.
Walimu, tuko tayari kujadili na kuorodhesha sehemu ambazo ufundishaji kwa njia ya redio huimarisha mawasiliano.
Mkufunzi, waongoze walimu kukaa kwa vikundi, kisha kila kikundi wajadili na waorodheshe maeneo matano ambayo wanafikiri ufundishaji kwa njia ya redio utaimarisha mawasiliano.
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 30.
Vizuri sana walimu na mkufunzi. Pamoja na mawasiliano mliyoyataja na faida zake, teknolojia ya kufundisha kwa programu za redio huimarisha mawasiliano yafuatayo darasani. Mwalimu wa redio na mwalimu wa darasani au kituoni.
Watoto kila pea vitu vyenye rangi nyekundu, manjano na buluu.
Unaziweka pahala pamoja, mbao za rangi hizi unaziweka pamoja, eh? Hebu ziweke vingine na vingine pahala pake.
Mwalimu wa redio na wanafunzi.
Watoto, kila mmoja afanye umbo la duara kisha aoneshe wenzake.
Mwalimu wa darasani au kituoni na wanafunzi.
Msaidizi, chagua watoto wanne, mmoja baada ya mwingine, watajie vitu wanavyovipenda kuchezea.
Masudi, Masudi Salum Masudi, inuka kwa sauti kubwa, nitajie vitu ambavyo unapenda wewe kuchezea.
Gololi.
Gololi na nini?
Visoda.
Na visoda na nini?
Vigari.
Na vigari. Nzuri sana. Nani mwingine tunaambia? Hamisi, nitajie.
Mkoba.
Mkoba na nini?
Miwaya.
Na miwayawaya. Na vidude gani?
Vifuniko.
Na vifuniko. Nzuri sana jamani. Aisha Abdalla, inuka. Unapenda vitu gani kuchezea wewe?
Gari.
Vigari na nini?
Honda, vifuniko.
Na vifuniko. Nzuri sana.
Mwanafunzi na mwanafunzi.
Kila mmoja ahesabu miguu yake na ya mwenzake. Yote itakuwa miguu mingapi?
2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Walimu, faida ya msingi ya mawasiliano hayo darasani ni ufanisi na ufahamu katika somo. Je, tunafahamu nini juu ya muundo wa vipindi vya Tucheze Tujifunze?
Mazoezi kabla ya redio nusu saa.
Wakati wa redio nusu saa.
Hiki ni kipindi cha saba. Kipindi chetu cha leo kitatoa mafunzo ya kutumia sentensi kuwasilisha mawazo na hisia na kuandika herufi he. Pia kitatoa mafunzo ya kutofautisha rangi ya kijani, machungwa na zambarau pamoja na kupata dhana ya mbili. Mwisho kitatoa mafunzo ya madhara ya mifuko ya plastiki kwa viumbe. Karibuni.
Nzuri ya Kiswahili, tujue herufi zetu, kusoma na kunakili, sikia hadithi zetu, hata na vitendawili, nyimbo na fasaha zetu, misemo na ushairi.
Hamjambo watoto?
Hatujambo. Shikamoo watoto.
Marahaba. Natumai nyote wazima. Je, mmefurahi kuwa tena na mie leo? Nasikia sauti ya kilio kikubwa kutoka pwani. Rafiki yetu Tatu anaonekana ana matatizo. Watoto, mnafikiri Tatu ana nini? Msaidizi, sikiliza majibu ya watoto.
Sele. Mama yake kaondoka kenda bara. Ridhiwani. Halima. Mjomba wake kaondoka kenda wapi?
Mimi nafikiri labda akiliwa na bibi yake. Hebu nimuulize. Tatu, una nini?
Mwalimu, kwa mawazo yako unafikiri pana uhusiano gani kati ya sehemu hizo tatu za kipindi cha Tucheze Tujifunze? Nikuachie sekunde chache kufikiria.
Tatu, usilie. Iko siku wewe utakwenda au yeye atakuja tena.
Namkumbuka mjomba wangu, kanipa mazoea. Alikuwa ananifundisha kuhesabu, ananitolea hadithi na vichekesho. Sasa sina mtu wa kunichekesha tena.
Basi labda tuandike herufi ya jina lake ili umkumbuke.
Herufi ndo ipi?
Watoto, majina na maneno yote yamejengwa na herufi.
Jina lake linaanzia na herufi H kama herufi ya jina langu Hassan Hamadi.
Nafasi ya mazoezi kabla ya redio ni kuwakumbusha watoto somo lililopita ili waunganishe na somo la leo.
Watoto wenzangu, nimesema herufi gani?
Kasema herufi gani?
Msaidizi, watake watoto wote wenye majina yaliyoanzia na herufi he wasimame.
Haya. Watoto wenye majina yalioanzia na herufi he, herufi hii hapa asimame. Hao ndio wenye majina yalioanza na herufi gani? Wana majina yalioanza na herufi gani?
Haya, kaeni.
Na mazoezi baada ya redio nusu saa.
Baada ya kusikiliza mwalimu wa redio, sasa hivi mko tayari kwa ajili ya kuwauliza maswali? Ndio. Nani atakayeniambia leo tumejifunza herufi gani? Twahiri inuka.
Leo tumejifunza kuandika herufi P.
Nzuri sana, apongezwe. Nyoka huyo, nyoka huyo, nyoka huyo anapita huyo, agongwe.
Sehemu ya wakati wa redio ndiyo kiini cha somo la siku, na sehemu ya mazoezi baada ya redio ni mwendelezo wa somo ambao hutoa fursa kwa watoto hata wenye mahitaji maalumu kufaidika na somo hilo.
Agongwe. Nani mwingine atakayeniambia tumejifunza leo kuandika nambari ngapi? Nambari 3.
Leo tumejifunza kuandika nambari 2.
Nzuri sana, apashiwe na yeye. Nyoka huyo, nyoka huyo anapita huyo, agongwe. Agongwe. Nani atakayekuja kuniandikia nambari 2? Mbili kubwa ionekane. Nzuri sana, apashiwe. Nyoka huyo, nyoka huyo anapita huyo, anapita huyo, agongwe. Agongwe.
Je, walimu, tumefahamu nini? Mwalimu alianza somo lake vipi na kumaliza vipi? Hebu tumtizame tena kwa lengo la kugundua muundo wa kipindi cha Tutu.
Mazoezi kabla ya redio nusu saa. Wakati wa redio nusu saa.
Hiki ni kipindi cha saba. Kipindi chetu cha leo kitatoa mafunzo ya kutumia sentensi kuwasilisha mawazo na hisia na kuandika herufi he. Pia kitatoa mafunzo ya kutofautisha rangi ya kijani, machungwa na zambarau pamoja na kupata dhana ya mbili. Mwisho kitatoa mafunzo ya madhara ya mifuko ya plastiki kwa viumbe. Karibuni.
Nzuri ya Kiswahili, tujue herufi zetu, kusoma na kunakili, sikia hadithi zetu, hata na vitendawili, nyimbo na fasaha zetu, misemo na ushairi.
Hamjambo watoto?
Hatujambo. Shikamoo watoto.
Marahaba. Natumai nyote wazima. Je, mmefurahi kuwa tena na mie leo? Ndio. Nasikia sauti ya kilio kikubwa kutoka pwani. Rafiki yetu Tatu anaonekana ana matatizo. Watoto, mnafikiri Tatu ana nini? Msaidizi, sikiliza majibu ya watoto.
Sele. Mama yake kaondoka kenda bara. Ridhiwani. Halima. Mjomba wake kaondoka kenda wapi?
Mimi nafikiri Tatu kakimbiwa na bibi yake. Hebu nimuulize. Tatu, una nini?
Mamangu ameondoka. Amekwenda bara.
Tatu, usilie. Iko siku wewe utakwenda au yeye atakuja tena.
Namkumbuka mjomba wangu, kanipa mazoea. Alikuwa ananifundisha kuhesabu, ananitolea hadithi na vichekesho. Sasa sina mtu wa kunichekesha tena.
Basi labda tuandike herufi ya jina lake ili umkumbuke.
Herufi ndo ipi?
Watoto, majina na maneno yote yamejengwa na herufi.
Jina lake linaanzia na herufi he, kama herufi ya jina langu, Hassan Hamadi. Watoto wenzangu, nimesema herufi gani?
Kasema herufi gani?
Msaidizi, watatu watoto wote wenye majina yaliyoanzia na herufi he wasimame.
Haya. Watoto wenye majina yaliyoanzia na herufi he, herufi hii hapa asimame. Hao ndio wenye majina yaliyoanza na herufi gani? Wana majina yaliyoanza na herufi gani?
Haya, kaeni.
Na mazoezi baada ya redio nusu saa.
Baada ya kusikiliza mwalimu wa redio, sasa hivi mko tayari kwa ajili ya kuwauliza maswali? Ndio. Nani atakayeniambia leo tumejifunza herufi gani? Twahiri, inuka.
Leo tumejifunza kuandika herufi P.
Nzuri sana, apongezwe. Nyoka huyo, nyoka huyo, nyoka huyo anapita huyo, agongwe. Agongwe. Nani mwingine atakayeniambia tumejifunza leo kuandika nambari ngapi? Nambari 3.
Leo tumejifunza kuandika nambari 2.
Nzuri sana, apashiwe na yeye. Nyoka huyo, nyoka huyo anapita huyo, agongwe. Agongwe. Nani atakayekuja kuniandikia nambari 2? Mbili kubwa ionekane. Nzuri sana, apashiwe. Nyoka huyo, nyoka huyo anapita huyo, anapita huyo, agongwe. Agongwe.
Mwalimu, kwa mawazo yako unafikiri pana uhusiano gani kati ya sehemu hizo tatu za kipindi cha Tucheze Tujifunze? Tukuachie sekunde chache kufikiria.
Nafasi ya mazoezi kabla ya redio ni kuwakumbusha watoto somo lililopita ili waunganishe na somo la leo.
Sehemu ya wakati wa redio ndiyo kiini cha somo la siku, na sehemu ya mazoezi baada ya redio ni mwendelezo wa somo ambao hutoa fursa kwa watoto hata wenye mahitaji maalumu kufaidika na somo hilo.
Mwalimu, umegundua jambo gani zaidi katika utayarishaji wa vipindi vya Tucheze Tujifunze ambalo linapaswa kuzingatiwa? Tumia sekunde chache kutafakari.
Vifaa katika vipindi vya TUTU na IRI kwa ujumla ni jambo la lazima.
Redio pamoja na kiongozi cha mwalimu ni vifaa mama vyenye kuainisha vifaa vinavyohitajika katika kila somo.
Hata hivyo, ukiacha redio, vifaa vingine vya TUTU ni sawa na vifaa mlivyowahi kujifunza au kuvitumia katika kufundisha.
Herufi H inaandikwa vipi?
Msaidizi, andika herufi H juu ya ubao.
Tofauti ni kwamba utakapoongoza kipindi cha TUTU ili somo lifanikiwe, kifaa kitachotakiwa ni muhimu sana kiwepo. Wakati huo huo, vipindi vya TUTU hutilia mkazo matumizi ya vifaa vyenye kupatikana katika mazingira yetu.
Wana majina alioanza na herufi gani?
Haya, kaeni.
Mwalimu, baada ya kupata mengi yanayohusu ufundishaji wa vipindi vya redio, unahisi teknolojia hiyo itakusaidia vipi kustawisha uzoefu wako wa kufundisha darasani?
Hebu kila mmoja amwelekee mwenzake, mshauriane jinsi ustawi huo utakavyopatikana.
Mkufunzi, wape walimu dakika 35 wafanye zoezi hilo, kisha utoe nafasi kwa baadhi ya pea kuwasilisha maoni yao kupitia karatasi kubwa.
Walimu, asanteni kwa kufanikisha zoezi. Pamoja na michango yenu, vipindi vya TUTU vitastawisha uzoefu wenu wa kufundisha kupitia maeneo yafuatayo.
Kwanza, mbinu zako za ufundishaji zitamshirikisha zaidi mtoto, yaani child centered.
Pamoja eh? Hebu ziweke vingine na
Pili, siku zote darasa lako litachangamka na kupata ufanisi wa kujifunza.
Tatu, wewe mwenyewe na wanafunzi wako mtakuza stadi za kusikiliza na utunzaji mzuri wa wakati.
Ana matatizo. Watoto, mnafikiri Tatu ana nini?
Nne, utajenga tabia ya kujitathmini zaidi matumizi ya vifaa katika ufundishaji wako.
Nitengezeni umbo la duara kwa kutumia nini? Nitengezee umbo la duara kwa kutumia nyuzi.
Vilevile, vipindi vya TUTU ni sawa na zana za dijitali. Mwalimu, unashauriwa kuvitumia kuwapatia wanafunzi wako somo la kiada au ziada. Kwa mfano,
Herufi He. Nani atanitajia majina aloanza na herufi He?
Mwalimu huyu baada ya kuwafundisha watoto somo la alfabeti, sasa anawapatia wanafunzi wake somo la ziada kwa kusikiliza redio.
Herufi He inaandikwa vipi eh?
Msaidizi, andika herufi H juu ya ubao.
Herufi He tunaandika mstari uliosimama, tunaandika mstari mwingine uliosimama, kisha tunaandika mstari uliolala katikati. Hii ndo herufi gani? Herufi gani hii?
Mwalimu, sasa umewadia wakati wenu wa kufanya mazoezi ya kuongoza kipindi cha TUTU. Kila atakayeongoza kipindi atapaswa kutizama kiongozi cha msaidizi kwenye kipindi husika.
Mkufunzi wenu atakupangieni utaratibu ili kila mmoja apate nafasi ya kushiriki huku mkizingatia mazoezi kabla, wakati wa redio na mazoezi baada ya redio. Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 60. Tumieni muda huo huo kuchunguza changamoto zitakazojitokeza.
Hongereni walimu kwa kufanikisha zoezi. Je, kuna changamoto zozote mlizozigundua?
Na kwa kiasi mlivyoifahamu teknolojia ya kufundisha kwa kutumia redio, mnaweza kuzihofia changamoto gani zitazoweza kuifanya isifanikiwe?
Mkufunzi, kwa kutumia zoezi la bungua bongo, yani brainstorming, wape nafasi washiriki watumie dakika 15 kuainisha changamoto hizo na dakika 15 utaongeza mapendekezo ya njia za kuzitatua. Sitisha video kwa dakika 30.
Naam.
Chungwa zuri, wengine Jasmine, embe, Jasmine,
Sasa mwalimu, changamoto hizo na uwezo wako wa kuzitatua ni kigezo kikubwa katika kazi yako.
apple nzuri, chungwa.
Ufundishaji kwa kutumia teknolojia mpya hukabiliwa na vikwazo kama vile kukatika kwa umeme na kuharibika kwa vifaa kama vile redio.
Rudia tena.
Kwa vipindi vya TUCHEZE TUJIFUNZE, kasoro kama hizo hutatuliwa kwa kuendeleza mazoezi kutoka kiongozi cha msaidizi.